Nitumie fursa hii kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali pamoja na Watanzania wote niwashukuru na kuwapongeza walimu wote nchini kwa kuwezesha kupatikana kwa mafanikio haya. Bila ya ninyi walimu kutoka na kutoa ushirikiano wenu, kamwe mafanikio haya yasingepatikana. Hivyo tunawashukuru sana, na kutokana na kazi kubwa inayofanywa na walimu nchini, ndiyo maana pia tuliendelea kuwalipa mishahara yenu kama kawaida katika kipindi hiki ambacho shule zimefungwa kutokana na kuibuka kwa ugonjwa wa korona. Mkumbuke ndugu zangu, katika wafanyakazi wote ambao tunawalipa, walimu ni zaidi ya walimu 266,905. Na katika mishahara tunayolipa kila mwezi tunalipa karibu bilioni 600. Kwa hiyo nusu ya mishahara hiyo karibu bilioni 300 zinaenda kwa walimu. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza ukafikiria, kila mwezi bilioni 300 unatoa kwa wafanyakazi walimu ambao hawaendi kufundisha shule. Walimu oye! Hii ni thamani kubwa serikali iliyopo madarakani iliyonayo kwa walimu, kwa kutambua kazi kubwa mnazozifanya. Katika hilo pia napenda niwahakikishie walimu wote nchini kuwa, na nimezungumza kuwa hata kama shule zingefungwa mwaka mzima au hata miaka 10, tutaendelea kuwalipa mishahara yenu kama kawaida, kwa sababu korona haikuletwa na walimu. Lakini serikali hii inatambua kazi nzuri zinazofanywa na walimu. Sekta ya elimu ni mama wa sekta zote, na nyie walimu ndio wazalishaji wa wataalamu wa sekta zote. Hivyo basi hatuna budi tutambue na kuthamini na kuenzi mchango wa walimu katika nchi yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Walimu, pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana, natambua kuwa changamoto bado kwenye sekta ya elimu zimeendelea kuwepo. Niwahakikishie walimu wenzangu kuwa serikali inazifahamu na inaendelea kuzishughulikia, na kusema kweli hata hivi sasa tunajitahidi sana kuzishughulikia. Mathalani, kwenye risala ya Katibu Mkuu wa Chama cha Walimu ametaja swala la upandishwaji wa vyeo kwa walimu walioajiriwa mwaka 2013-14, pia waliopandishwa vyeo mwaka huo. Napenda niwataarifu kuwa baada ya kufanyika kwa zoezi la uhakiki, serikali tayari imewapandisha vyeo watumishi 306,917, ambapo walimu ni 160,367. Kwenye mwaka huu wa fedha, serikali inatarajiwa kuwapandisha vyeo watumishi 290,625, wakiwemo walimu 166,548. Nina imani kuwa miongoni mwao watakao kuwemo ni walimu wenye sifa waliotarajiwa na wale waliopandishwa vyeo mwaka 2013 hadi 2014. Kuhusu swala la malimbikizo ya madeni ya mishahara na yasiyo ya mishahara, tangu mwezi Novemba 2015 serikali imelipa malimbikizo ya mishahara ya jumla shilingi bilioni 115.3, ambapo shilingi bilioni 38.3 zimelipwa kwa walimu wapatao 35,805. Hii ni kutokana na taarifa za jana nilizopewa na Wizara ya Fedha. Serikali pia imelipa madeni yasiyo ya mishahara yakiwemo ya likizo na uhamisho ya shilingi bilioni 358.1 wakiwemo walimu. Tutaendelea kulipa madeni hayo kadri tutakavyokuwa tukikamilisha uhakiki. Kitu kikubwa ni uhakiki, kwa sababu katika madeni hayo kama mnavyofahamu, baadhi ya madeni yameletwa serikalini sio ya kweli, mengine yalikuwa ni madeni hewa. Hivyo basi, kabla ya kulipa inatubidi tujiridhishe ili fedha za Watanzania zisiliwe na hewa.